Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi kwa mwaka wa 2025. Mwinue Yesu juu kama mfalme ajaye. Hii ni mada kuu katika mwezi Disemba mwaka huu wa 2025. Leo ni Disemba 29, mada ikisema vazi la haki ya Kristo. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo tumekuja miguuni pako tukiwa ni wadhambi, tusamehe uovu wetu. Tumekuja kwako tukiwa ni wagonjwa, tuponye kuugua kwetu. Tumekuja kwako tukiwa tumepungukiwa sana Roho wako Mtakatifu, tupatie Roho Mtakatifu akawe msaidizi kwetu, akatufundishe kuyatenda mapenzi yako. Enda nasi siku ya leo tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu, amina. Vazi la haki ya Kristo limejengeka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 19 aya ya 8. Neno la Mungu linasema, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Wale waaminifu wanaoomba ni kama wamefungwa pamoja na Mungu. Wao wenyewe hawafahamu jinsi wanavyolindwa kwa usalama. Lakini kama macho yao yangefunguliwa, wangeweza kuwaona malaika wa Mungu walioweka kambi kuwazunguka. Kwa mng'ao na utukufu wao hufukuza jeshi la mwovu. Watu wa Mungu wanapoitesa mioyo yao mbele zake, wakisihi kwa ajili ya usafi wa moyo, amri inatolewa: mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi yenye thamani nyingi. Zekaria sura ile ya 3 aya 4. Vazi lisilo na wala haki ya Kristo linawekwa juu yao waliojaribiwa, wakashtakiwa na bado wakabaki kuwa watoto wa Mungu waaminifu. Masalia waliotwezwa wanavikwa vazi la utukufu, ambapo kamwe hawatanajisiwa tena upotovu wa ulimwengu. Majina yao yanabaki katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo, wakiandikwa miongoni mwa waaminifu wa vizazi vyote. Wameupinga ujanja wa mdanganyi, hawajauacha uaminifu wao kwa sababu ya ngurumo ya joka. Sasa wako salama milele kutoka kwa hila za mjaribu. Dhambi zao zimehamishiwa kwa mwasisi wa dhambi, na masalio hawajasamehewa na kukubaliwa tu, bali wanaheshimiwa pia. Kilemba kizuri kinawekwa vichwani mwao. Wanapaswa kuwa kama wafalme na makuhani kwa Mungu. Wakati shetani alipokuwa akishinikiza mashtaka yake na akitafuta kuangamiza kundi hili, malaika watakatifu wasioonekana walikuwa wakipita huku na kule na kuweka juu yao muhuri wa Mungu aliye hai. Hawa ndio wale wasimamao juu ya mlima Sayuni pamoja na Mwana-Kondoo, wakiwa na jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nao wauimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi, wimbo ule ambao hakuna mwanadamu anayeweza kujifunza. Waliokombolewa 144, waliokombolewa kutoka duniani. Hawa ndio wamfuatao Mwana-Kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa Mwana-Kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 14 aya ya 4 na ya 5. Sasa unafikiwa utimilifu kamili wa yale maneno ya malaika. Sikiliza sasa, e Yoshua, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, nitamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Zekaria sura ile ya 3 aya 8. Kristo anafunuliwa kama mkombozi na mwokozi wa watu wake.
Hawa sasa ni masalio, watu walio ishara. Kadiri ambavyo machozi na fedheha ya safari yao yanavyopisha furaha na heshima mbele ya Mungu na Mwana-Kondoo. Siku hiyo chipukizi la Bwana litakuwa zuri, lenye utukufu, na matunda ya nchi yatakuwa mema sana na kupendeza. Tena itakuwa ya kwamba yeye aliyebaki katika Sayuni na yeye aliyeachwa ndani ya Yerusalemu ataitwa mtakatifu. Isaya 4 aya ya 2 na ya 3. Testimonies for the Church, gombo la 5, ukurasa wa 475 na 476. Hii ni Disemba 29. Mada ikisema vazi la haki ya Kristo. Na kwa nukta hiyo, mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi na shinda.
Katika huzuni kwako nitashinda.
Mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Wimbi la mawio saa ya upweke, majaribu yanaponiandama.
Dhiki ya maisha pasi utulivu,
Mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara, tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka.
Changamoto zikivuma na kutisha,
Mwamba imara, tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, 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 mwamba imara, tajificha